Leo tunaye Mrisho Mpoto aka Mjomba ambaye tayari ameachia wimbo wake na umekuwa ukifanya vizuri na kuacha maswali mengi sana huko mitandaoni kutokana na mashairi ambayo ameandika kwenye wimbo huo. Aliahidi kuongea siku ya leo na akazungumza, lakini licha ya kuzungumza mengine mengi aliyaacha kwenye wimbo ambao ameupa jina la Tausi. Kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo huo utakuwa umesikia maneno mengi ambayo mengine utakuwa unajiuliza maswali. Basi kwenye line ya simu ninaye Mjomba Mrisho Mpoto, hatufahamishe zaidi kuhusiana na Tausi. Salama mjomba.
Salama salama kaka Vido, vipi?
Tumeona nyimbo imeshatoka tayari lakini imekuwa na message nzito. Watanzania wanatamani kumjua Tausi aliyeimbwa pale ni nani?
Mjomba, kazi yangu ni kuandika, kazi yangu ni kurekodi na kuwapa Watanzania chakula. Kazi ya kutafsiri huwa naiacha kwao.
Ndio, ndio. Ndio.
Kazi ya kutafsiri huwa naiacha kwao, na hii ni utaratibu wangu wa kawaida wa interview ya mwaka mmoja mmoja. Kila baada ya mwaka mmoja natoa ngoma moja, lakini kwa sasa hivi nimechelewa kidogo, nimeweza kutoa baada ya miaka 4, lakini nafikiri pia kwa sababu ni chakula cha ubongo na tiba ya akili, basi nawapatia Watanzania waendelee kufikiri na kuweza kupunguza idadi kubwa ya watu ambao wavivu wa kufikiri, tuwarudishe utamaduni wa kufikiri kama ilivyo tunavyohamasisha watu kusoma vitabu. Tausi ni kazi ya kufikirika, ni kazi ya fikra kama ilivyo kawaida yetu. Na mimi kama unavyonijua mjomba, kazi yangu mimi ni kutaka kufanya watu wafikiri. Nikiona swala zima la utaratibu wa kufikiri umepungua, basi hiyo ndo kazi yangu, kuchochea kidogo kundi kidogo, kuchangamsha akili za Watanzania. Lakini pia sababu kubwa ya kutaka kufanya hivyo ni kutaka kuwaonyesha Watanzania kwamba bado tuna utajiri wa lugha. Lugha yetu ya Kiswahili inatosha na inajitosheleza kwenye kufundishia, kwa sababu ina ladha na ni nzuri kama hivyo unavyoiona na ni tamu. Lakini pia kama nyimbo nimeandika ya Kiswahili, lakini bado napokea maoni ya Watanzania kwenye kufikiri. Mjomba, ina maana kubwa kwamba kazi kubwa imefanyika. Hiyo ndio hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wampokee Tausi na waendelee
Wengine wanajiuliza Tausi ametoka kipindi ambacho hapa katikati kumekuwa na mambo mengi kwenye siasa, na ndio maana tafsiri zinakuwa nyingi, na wapo ambao walienda mbali wakahisi labda utakuwa umemweka mama kwenye tafsiri ya Tausi. Kwenye mitazamo hiyo na tafsiri za namna hiyo, labda ulikuwa na lipi la kuwaambia?
Mimi naomba nipokee kama tafsiri tu, lakini haina ukweli wowote.
Nimejaribu kupita kwenye YouTube yako, nimeona huu wimbo umeuploadiwa kwenye YouTube channel ya kwake Mbosso ambaye ndio umeshirikiana naye kwenye huu wimbo. Kuna sababu nyingine zozote labda ambazo zimepelekea kufanya hivi?
Hapana, ni zawadi tu, kwa sababu umri wake na ukubwa wa kazi aliyofanya, nimeona ni tunuku kuonyesha kama respect, kwa sababu kitendo cha kukubali na kufanya kazi kubwa kama hiyo, nikaona sina zawadi nyingine ya kumpatia zaidi ya heshima. Kwa hiyo nimeweka pale kama sehemu ya heshima, lakini hakuna sababu nyingine yoyote.
Sawa. Na kuna message tofauti tofauti. Wewe ni miongoni mwa watu ama wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform kwenye shughuli nyingi za kiserikali, haswa zile kubwa. Humu ndani kuna mistari inasema wengine watoto wako ukiwa unawatambulisha, wengine wana nickname, yani wana majina mengine ambao wamejipatia. Na ule mstari labda una tafsiri nyingine yoyote ambao wengine wanaweza wakawa wanaifikiria labda.
Labda na mimi nirudi nikauangalie, kwa sababu sikuuangalia kwa jicho hilo. Labda na mimi nirudi tena nisikilize, alafu then nikawa na majibu.
Sawa, nimeona
Lakini kwa ni mstari tu kama mistari mingine ambayo umesoma huko nyuma.
Sawa, nimeona Watanzania wengine wameendelea kukupongeza wakiwemo waimbaji na watu wengine wakubwa. Masaa matatu yaliyopita Gerard Ando aliandika ma legend kuimba amapiano imemshtua Mpoto, alitamani kuingia uvunguni. Hapa akielezea sehemu ya mahojiano ambayo uliwahi kuyafanya, lakini pia nikaona hata Mwana FA akayaposti hayo. Unaweza kueleza namna gani ambavyo mziki huo wa amapiano pia umekuja kuonekana kama ni changamoto fulani hivi kwenye huu mziki wetu, watu wakidai kwamba tunatoka tunahama kwenye mziki wetu?
Mjomba, naomba watu wasipoti vibaya. Sichukii ama
Ndio.
nachukia kuwa chawa kwenye amapiano.
Okay.
Mjomba, mikakati ya taifa lolote wanaweka mikakati yao kama nchi,
Ndio.
mikakati yao. Kwa mfano tulipokuwa Kongo kipindi kile, kwaito nani zile ndombolo sebene zilikuwepo, ile ni taifa lile lilikuwa limejipanga kutaka kuzungumzia kwamba mziki wa Kikongo uwe ndio mziki wao.
Tukapokea mjomba, tukaenda kwenye kwaito, watu wote tukahamia kwenye kwaito. Mjomba, tukaenda Nigeria kule, watu wote tukasoma Nigeria. Nchi ya Nigeria ikasema hapana, haiwezekani sisi tufate mziki, wakajiwekea target. South Africa wakasema sisi tunaendelea kuwa lead katika mziki, wakarudisha amapiano kufanya soko lote lirudi kule, watu wote tumeenda. Jalala pekee ni Tanzania mjomba, jalala pekee la majaribio ni Tanzania. Sisi leo tuna promote amapiano, lakini ni mziki ambao taifa la South Africa limeweka kama heshima ya kusema tunataka dunia nzima ipige na icheze amapiano.
Ndio.
Mjomba, sisi ndio tunafanya mapiano kwa South Africa wenyewe. Lakini mjomba, tuna makabila 120, tuna lugha 164 na vikabila vidogo vidogo. Tumekosa rhythm, tumekosa taste, tumekosa melodies kwenye hizo kabila. Kwa nini kila siku tunahamahama tu kama majipu? Na ukiangalia watu wakubwa ambao fedha wanao, wana uwezo mkubwa, hakuna wanachotafuta kwenye mziki. Kwa nini wasitengeneze legacy? Wanaendelea kuwa chawa wakati sisi tunawaangalia kama icon kwenye nchi. Wanamuziki wakubwa kabisa wamefanya amapiano kama sehemu ya kupromote amapiano, wakati sisi tuna safari ndefu ya kutafuta mziki wetu. Kwa hiyo mimi situkia amapiano, naipenda amapiano, sina ugomvi na amapiano. Kilichotokea kwa amapiano kwa wanamuziki wa Tanzania ndio sikubaliani nacho.
Okay. Lolote la kumalizia kwa wale wasikilizaji wa Tausi na wenye maswali na mengineo mengi, unawaambia nini mjomba?
Mimi nawaambia kazi ndio hiyo, kazi ya Tausi huwezi kuisikiliza mara moja Kabla ya kurudi kuniuliza swali, waisikilize tena na tena, kwa sababu nimesema mimi nimeleta chakula cha ubongo.
kabisa.
Nimekuja kupunguza idadi ya wapumbavu, tubakie na wajinga ili tuwaelimishe waweze kuelewa. Mjomba, wapumbavu wakiongezeka ni hasara. Bora tuwe na wapumbavu wachache, wajinga wengi, ili tuwaelimishe waelewe. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni tiba. Mimi natengeneza mziki sio wa burudani. Tengenezi mziki kwa ajili ya kupata hela. Natengeneza mziki kama tiba ya akili na chakula cha ubongo. Na ndio maana natoa kwa interview kubwa. Na wakitaka mimi nitoe makapi mziki unaotoka kwenye mento na sio kwenye moyo, naweza kufanya.
Safi.
Lakini nimetoa mara ya mwisho ni miaka 4 iliyopita, leo natoa Tausi. Ni kwa sababu ni utamaduni niliojiwekea wa kwamba mimi nitatoa mziki kama tiba ya akili, sio mziki kama sehemu ya burudani. Nawashukuru, nimewapa Tausi wahangaike nayo.
Sawa, twende, tutaendelea ama tutakaa tena mwaka mwingine mmoja au miwili ndio tupate mwimbo mwingine.
Ngoja tuone huu unaendaje mjomba. Leo ndio siku ya kwanza.
Ndio.
Mapema sana kujibu hilo swali.
Sawa, kwa sababu Tausi imekuwa ni chakula cha ubongo, basi chanua mbawa zako waione rangi yako mjomba.